Hongera mamangu, unazidi kuwa ng'ari ng'ari, lakini ni mama hodari kwenye tasnia. Leo ni siku ya kumbukizi ya kuwakumbuka wasanii ambao wametangulia mbele ya haki. Neno lako ni lipi mama?
Kwanza tuzidi kuwaombea, lakini tujiombee na sisi wenyewe. Kilichofanyika leo, kinachofanyika leo ni kitu kikubwa. Kumbuka marehemu wako ni jambo zuri sana. Kwa Mungu kuna baraka, lakini na wewe unajifunza kitu. Unaposikia nyimbo kama hizi una feel kitu kama iko siku na mimi nitanyamaza na watu watanikumbuka. Kwa hiyo ni muhimu kwanza kuhudhuria vitu kama hivi. Ni muhimu kuwa na utulivu kwenye vitu kama hivi. Kuna muda utakuwa sio utulivu sana, lakini inapobidi kuwa muda wa utulivu, tutulie, tusikilize maombi, tusikilize dua. Baada ya hapo tutafanya mambo mengine kama wasanii.
Wasanii wengi wametangulia mbele ya haki, tunafahamu, na picha zao za kumbukizi ziko hapa nyingi. Ni picha gani ambayo wewe binafsi umeiona ikakukumbusha tukio la siku za nyuma kati bado alikuwa yu hai?
Karibu zote. Kama unavyofahamu, sisi wengine ni wakongwe. Unapokuwa mkongwe si tu kwenye sanaa ya uigizaji, bali hata kwenye sanaa zingine unakuwa mkongwe. Nikitazama kulia, nikitazama kushoto, inasikitisha. Yaani sijisikia hata kugeuka kutazama tena kule. Lakini kikubwa tuombe kwa Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi.
Una neno gani kwa Steve Nyerere ambaye anaandaa, ndio mratibu wa jambo hili kila mwaka?
Kwanza Mwenyezi Mungu amjalie, amfanyie wepesi kwake na kizazi chake, amuongezee kipato, nguvu na maarifa, aishi maisha marefu, na ifikapo mwisho wake Mwenyezi Mungu amjalie mwisho mwema, kwa sababu hata mimi niko chini ya Steve, kwa maana ya mama ongea na mwanao, mimi nipo huko, na jana tulikesha hapa sisi kwa ajili ya maandalizi haya tukio linalofanyika leo. Kwa hiyo namuombea Steve, ni hodari, anaweza, anafanya vitu vinaonekana.
Hongera sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.